Siku za hivi karibuni mashirika ya mikopo na uwekezaji yamekuwa ya msaada kwa baadhi ya makanisa ambayo yanahitaji kuendeleza miradi tofauti ya kanisa. Shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco ni shirika lililoanzishwa na kanisa la ABC ili kuyasaidia makanisa kuwekeza na kuchukua mikopo ya kuendeleza miradi tofauti na pia Wakristo kujiendeleza kibiashara. Kulingana na Reverend Joseph Muke anayesimamia makanisa 10 ya ABC Changoma Sub-Pastorate eneo la Mbooni katika kaunti ya Makueni, shirika la ABC Empowerment Sacco limeweza kusaidia asilimia kubwa ya washiriki wa makanisa hayo katika mambo tofauti kupitia mikopo inayotozwa kwa riba ya chini kabisa.
Jina langu naitwa Reverend Joseph Muke. Mimi ndiye in charge wa Changoma Sub-Pastorate ambayo iko na makanisa 10. ABC Empowerment Sacco yetu inapeana mikopo na hiyo mikopo inakuwezesha kufanya mambo mengine mengi ambayo labda ungeweza kukwama kwa njia tofauti. Lakini ukiwa na hiyo mikopo na huo uwezo unaotoa kwa sacco yetu, unaweza kufanya mambo yako vizuri sana, ukaweza kuendeleza maisha yako na mambo yako hayataweza kukwama hata kidogo.
Akilisifia shirika hilo, Reverend Muke alisema kuwa katika eneo lake kuna vikundi kadhaa vya shirika hilo ambavyo vinawaleta pamoja wanachama kufanya shughuli zao zinazohusiana na uwekezaji wakisaidiwa na mratibu wa eneo hilo.
Na katika Changoma Sub-Pastorate tuko na vikundi kadhaa za ABC Sacco ambao washirika wake wameweza kunufaika sana katika shughuli hizo.
Majukumu yake kama kiongozi wa maeneo hayo ni kuhakikisha wanachama wanajiwekea akiba kila mwezi kulingana na mapato yao, kulipa mkopo wao kwa wakati ufaao na pia kuwahamasisha jinsi ya kutumia mikopo yao.
Mimi kama in charge wa hili eneo, Reverend Joseph, ninawahimiza Wakristo wote ili waweze kujiunga na ABC Empowerment Sacco ambayo imeweza kusaidia watu wanapochukua mikopo, kuwekeza na kuendeleza biashara zao na mambo yao mengine yote waweze kufaulu maishani.
Aidha, Reverend Muke alitoa wito kwa washiriki zaidi wa kanisa la ABC kujiunga na shirika hilo ili kuwa na uwezo wa kufanya maendeleo katika boma zao ikiwemo kuwasomesha watoto wao na kuanzisha biashara bila kulemewa.
Basi mimi kama Reverend ambaye nimesimamia hili eneo, ninaomba ili watu wote waweze kuchukua huu mwelekeo wa kujiunga na Sacco ili hata tuweze kuwasomesha watoto wetu, tuweze kuwa na biashara nzuri, tuweze kuwa na mambo ambayo tunaweza kujiendeleza vizuri sana katika maisha yetu. Tufanye hivyo na Mungu atatubarikia, atabarikia kazi ya mikono yetu, maana tunapoingia katika Sacco ule kule kuwekeza na zile mambo yote tutakayofanya, Mungu ataweza kuibarikia na tutaweza kunufaika na mwisho wake tutaona matunda mema.
Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.